Fanya jambo jema, lakini ukiangalia refari wa leo akiana, mimi nilikuwa nataka nimponde hata, yani nimponde hata mavi tu.
Kiukweli mchezo bwana, dakika za mwanzo mpira ulikuwa mzuri sana hadi tukabahatika kushinda goli moja. Tukabahatika tena kipindi cha pili tukaenda tena, tulivyorudi tukapiga tena goli la pili. Lakini mwisho wa siku figisu za refa na kafu pia inakuwa imechangia, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wetu, yani hata kama mtu kaguswa kidogo tu anapewa kadi, mwisho wa siku kagoma akatolewa kwa kadi. Kwa hiyo timu nzima ikawa imetoka kimchezo tena. Tunakuwa tena hatutafuti goli, lakini tunashambulia ili tuokoe, yani tuokoe ili tusifungwe tena. Mwisho wa siku tena ndo wakabahatika tena goli la pili.
Watu wengi wanalalamika kwamba wanasema refa ni familia.
Refa ni familia, kwa sababu refa katoka kama hapa Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa kama yule refa, yani mimi niwe naishi Pemba. Kwa hiyo kama timu ya Pemba imekuja hapa Unguja, lazima mimi nikipewa kuchezesha, lazima mimi nitaipendelea kwa sababu tunaongea lugha moja. Na ndio maana kwamba yule refa na wale Berkane kwamba ni weupe wote na wote ni Waarabu.
Malalamiko yamekuwa ni mingi sana kuhusiana na refari, wanasema ya kwamba alikuwa ni familia, anapendelea timu. Kwa upande wake ulikuwa ni kweli?
Kama umetazama mchezo, refa leo katuua. Refa katuua kwa sababu leo sisi tupo nyumbani. Umeona? Tunapata goli, refa analikataa. Sio mbaya. Tuko nyumbani, refa anatupa kadi. Ile ilikuwa sio faul ya kumpa mtu kadi. Kweli mwanzo alikuwa na kadi ya njano sawa, kipindi cha pili tunarudi anampa kadi nyekundu. Tukituzofisha. Maamuzi yake alikuwa hayapo kamili kwa kweli, sema kweli. Refa leo katuua.
Unawaambia nini wapinzani ambao walikuwa wanasema kwamba hatutaweza kushinda kitu chochote?
Niwaambie tu kutoka hatua ya makundi mpaka leo tunafika fainali, tumepiga hatua kubwa. Kwa mtu ambaye anaweza anaongea, sio rahisi kufika hapa. Wenyewe wameona game tuliocheza kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, mpaka leo tunacheza fainali, ni kuonyesha kwamba timu yetu ni bora, timu yetu ni nzuri. Tunashukuru Mungu, viongozi wetu wamepambana hadi sasa hivi tuko fainali. Tukijaliwa mwaka mwingine tutakutana tena fainali.